Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wote walioandaa, lakini kwa Watanzania nichukue nafasi hii kuwaalika katika banda hili. Wakifika hapa watakuta mabanda mbalimbali yanayohusiana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na wizara yetu kwa maana ya uhifadhi, sekta, swala zima la maliasili na swala la utalii kwa maana ya huduma mbalimbali za watalii, na watapata ofa mbalimbali za kwenda kutembelea mbuga zetu. Lakini vile vile wakiwa hapa watapata huduma za vyakula kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, lakini kikubwa ni kwamba watapata kuona wanyama mbalimbali wakiwemo chui, fisi, aina mbalimbali za chatu na wanyama wanaotambaa kama kobe au nyoka wakubwa wale, lakini vile vile wataweza kuona simba. Kuna simba aina mbili hapa. Kwa mimi nimefurahishwa sana na maendeleo yaliyoko hapa, naomba niwakaribishe Watanzania wote kuja kutembelea mabanda yetu ya mali asili. Vile vile ukifika kwenye banda letu hili utakuja kujionea gari ambalo Mheshimiwa Rais alitumia kwenye kuzindua Royal Tour ili hapa nyuma yangu, unaweza ukapiga picha, ukapiga selfie. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, kwa tathmini tulioifanya haraka haraka, tumeona kuna ongezeko kubwa sana kwa zaidi ya takribani asilimia 33 mpaka asilimia 36 ya watalii wameongezeka kufanisha na mwaka jana muda kama huu, ambao hiyo inaonyesha ni mafanikio makubwa sana ya sekta ya utalii baada ya uzinduzi wa Royal Tour. Sasa nichukue nafasi hii kwanza kwa Watanzania, sisi tujitokeze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kufanya utalii wa ndani. Ukiwepo hapa kwenye banda letu kuna ofa za kwenda Mikumi, kuna ofa za kwenda Saadani na kadhalika katika kwa safari ya kwenda na kurudi siku hiyo hiyo unapata chakula humo humo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwaomba wote ili kumpa nguvu na kutoa support kwa mama yetu. Hii ni shughuli yetu wote wa Tanzania, twende tukatembee, tujionelee rasilimali zetu na urithi wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, na sisi tuweze kufurahi na familia zetu.